Vuguvugu la no reforms no election. Vuguvugu la no reforms no election. Mikutano itaendelea. Vuguvugu hili sio uasi. Vuguvugu la no reforms no election sio uasi. Na tunasema huu sio uhaini, huu sio uasi. Jana nimemsoma Jaji Mutungi akiwa Dodoma kwenye washa iliyoandaliwa na TAKUKURU kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2025. Jaji Mutungi anasema ameifuatilia na ameisoma hii movement ya no reforms no election. Na nikiri tulifanya kikao na ofisi ya msajili wa vyama. Nilikwenda mimi, katibu mkuu wetu Mheshimiwa John Mnyika, pamoja na mwanasheria mkuu wa chama Dr. Nshala na mkurugenzi wetu wa mawasiliano na uenezi dada Brenda. Tulifanya submission ya nini tunakiamini na kitu gani tunakitaka, na tulifanya presentation, na bila shaka ofisi ya msajili ilituelewa, na jambo kubwa iliona content ya yale ambayo tunayadai. Kwa hivyo jana katika kumsikia akisema, alisema jambo ambalo it's obvious, ndivyo ilivyo. Akasema kwamba sioni ujinai, sioni uasi, sioni chochote baya. Hii ni lugha ya wanasiasa kuonyesha ni kitu gani wanakisimamia na ni kitu gani wanakidai. That is very true. That is very true. Kwamba sisi tunaamini kwamba hatuhitaji kupigana, hatuhitaji wananchi wakasirike ndio tuanze kurudi kukaa vikao kwamba turekebishe hapa kwa sababu ndio maana imesababisha watu wamepigana. Hatuhitaji kufika huko. Tunahitaji kuyatatua matatizo na dosari za uchaguzi ambazo wote tunaamini kuna mahali patafikia limit, wananchi hawawezi kuvumilia tena, hata wanasiasa hawataweza kuvumilia tena. Kwa tunaposisitiza no reforms no election, hii ni kauli ambayo mtawala yoyote muungwana, mtawala yoyote muungwana, kama hekima haijamwacha, haijamkimbia, atazingatia haya tunayoyafanya ili tusipitie uzoefu ambao nchi zingine wamepitia. Kwa hivyo tunayoyasimamia yako mengi, tunayoyasimamia kwamba yarekebishwe katika katiba, katika sheria, katika utendaji, ni mambo ya msingi yenye kutoa tahadhari kwamba iko siku tukiadharau haya, iko siku Watanzania hawa tunaona kama Watanzania wapole, Watanzania wapole, Watanzania wapole. Iko siku Watanzania hawa tutashangaana jamani, tutashangaana. Na sayansi ya siasa inatuambia, sayansi ya siasa inatuambia kwenye masuala ya uchaguzi haya, mtu akivumilia seko ya kwanza, akavumilia seko ya pili, ukamfikisha seko ya tatu, seko ya nne, hata kama lijitu limekama kondoo kondoo limsukule hivi, utashangaa limsukule linakugeuka. Hilo hilo unalolidharau. Sasa tunatoa tahadhari kwamba tulioyapitia 2019, tulioyapitia 2020 na uhuni tuliofanywa 2024 likijirudia tena, tunatoa tahadhari, na hii ni tahadhari njema kwamba tutakuwa tulitendei haki taifa letu ambalo wote tunataka liwe taifa la amani. Maana ni kweli hatuna pa kwenda. This is our motherland, hatuna pa kwenda. Kwa tahadhari hii ni njema. Kwa ni vyema serikali isikie, ni vyema rais mkuu wa nchi asikie tunapozungumza kwa habari ya dosari za uchaguzi, tunaposema kwamba kura feki ziko vituoni, na ninyi waandishi wa habari mnaonyesha hayo masanduku feki yako vituoni, alafu sisi tunapoya address haya mambo tunasema katiba yetu ibara ya 74 sehemu ya 12 inasema msimamizi Tume ya Taifa Hatashtakiwa kwenye mahakama yoyote anapotekeleza wajibu wake. Sasa kwa sababu ibara hii inampa ulinzi huyu mtumishi asishtakiwe, ndio maana anaweza kufanya lolote kwenye kituo, anaweza kufanya uhuni wowote kwenye kituo. Ninyi waandishi wa habari mnaripoti kura feki, zile kura haziwezi kuwa zimetengenezwa na chama cha upinzani. Hakuna chama cha upinzani kina printi zile kura zenye logo ya serikali na kila kitu, manake zimetengenezwa kwenye mifumo. Matokeo yake mtaziripoti kura feki, mtaripoti kura feki, halafu msimamizi hatachukuliwa hatua. Unamwona tu waziri wa TAMISEMI anasema uchaguzi ulikuwa mzuri, uchaguzi ulikuwa sawa. Sasa haya ni mambo ya kiuuni haya. Yaani ni kama unatuona sisi Watanzania milioni 60 wote ni mamisukule tu, kwamba tunaona kura feki alafu unatuambia uchaguzi ulikuwa sawa sawa tu. Huu ni uhuni huu. Huu ni uhuni kabisa huu. Sasa haya mambo tunapoyasema ni kweli tunamaanisha kwamba tunataka mabadiliko ili hivi vituko hivi vinavyoaibisha taifa visijirudie. Kwa hivyo mtu anaposema uasi, uasi maana yake ni nini? Uasi maana yake ni kupinga. Uasi maana yake ni kukataa. Uasi maana yake ni kwenda kinyume. Kwa hiyo ni kweli tunataka twende kinyume na mifumo kandamizi. Ni kweli tunataka tupinge mifumo mibaya. Ni kweli tunataka tupinge utaratibu wa majeshi kujihusisha kwenye chaguzi zetu. Watu wanauawa, hakuna hatua zinazochukuliwa. Kwa hiyo tukitumia neno uasi, ni kweli kwa maana yake hiyo hiyo, tunataka tuende kinyume na mifumo mibaya. Hatujawahi sisi kusema tunataka tuende kinyume msituni tupindue serikali, tunataka tuende kinyume tunatishia maisha ya rais. Hatujawahi kusema hivyo. A literal meaning ya uasi ambayo ni kweli tunaisema ni kwamba tunataka haki na tuko kinyume na mifumo mibovu. Mtu yoyote anayepaza sauti kupinga uovu, huyo mtu ana kibali cha Mungu na ana kibali cha jamii. Kwa hivyo tunapopiga kelele kwa habari ya hizi dosari, kura feki, mawakala, mifumo ya uchaguzi inatoa fursa kwa msimamizi wa uchaguzi akijua kwamba katiba inampa nguvu hata shtakiwa mahali popote. Utaratibu wa sasa unasema wakala atapewa kiapo na kile kiapo kitapelekwa kwenye kituo cha kupiga kura. Matokeo yake msimamizi hatapeleka kile kiapo, wakala hataingia kituoni, atachelewa. Inafika saa 4 msimamizi anakuambia ni kweli kulikuwa kuna matatizo madogo madogo tu, lakini ilipofika kwenye saa 3 tumeshayamaliza. As simple as that. This is nonsense. Kwenye sheria kupewa kiapo alafu kipelekwe na msimamizi, huu utaratibu uliletwa majuzi majuzi hapa kwenye mabadiliko ya sheria. Sisi tunasema hapana, wakala anawakilisha chama na mgombea, kwa utaratibu urudi kama ilivyokuwa awali. Wakala atambulishwe na chama, awe mtumishi wa chama, asibugudhiwe, afanye kazi ya wakala pale kituoni. Hili jambo ni baya. Ukisema hivi ni uasi huu, ukisema hivyo ni uhaini. Umemkosea Mungu wapi? Umekosea, umevunja katiba wapi kudai jambo kama hilo ambalo liko ni la kawaida? Sisi tunasema mshindi wa kura ya urais atangazwe kwa idadi ya kura ambayo ni absolute majority, 50% jumlisha 1. Sio utaratibu wa sasa wa simple majority kwamba rais anaweza akachaguliwa hata kwa kura 500,000 maadamu ni nyingi. Tunasema hapana, tupate rais ambaye kweli kura zake zinaonyesha uhalisi wa idadi ya wapiga kura 50% jumlisha 1. Kusema hilo ni dhambi? Kusema hivyo ni uasi. Sisi tunasema sheria ya gharama na matumizi ya uchaguzi, sheria yetu ya gharama na matumizi ya uchaguzi inasema hivi: huruhusiwi kuingiza fedha au kitu chochote kwa ajili ya uchaguzi siku 90 kabla ya uchaguzi. Sasa ukiangalia hii sheria na maudhui yake, ukaangalia mgombea anathibitishwa na kupitishwa lini na tume kwamba sasa wewe ndio mgombea wa urais, unagundua hii sheria sio practical. Uchaguzi ni Oktoba, siku 90 kabla ni somewhere Oktoba, somewhere Julai, August hapo. Sasa ndio umeshapitishwa na tume, Alafu hapo hapo sheria inakwambia huwezi kuingiza. Kama ni t-shirt hutaingiza, kama ni magari hutaingiza, kama ni pesa hutaingiza. Hii sheria ni uongo huu, haiko practical. Sasa tunaposema hii sheria haiendani na uhalisi, wenzetu waliopo kwenye dola wataweza kufanya, wamejiandaa, wataweza kufanya. Sasa haya mambo haya yote na mengine mengi ambayo tumeshayasema na kuyaandikia na kuyazungumza, nimetaja kwa uchache tu. Tumezungumza kwa habari ya majimbo ya uchaguzi. Majimbo ya uchaguzi, utaratibu wa sasa kwenye ibara ya 74 inayozungumza kwa habari ya kugawanya majimbo, kifungu kile kinasema hivi: majimbo ya uchaguzi yatagawanywa kwa kuangalia njia za mawasiliano, hali ya kijiografia, milima na mabonde. Ndivyo katiba inavyosema. Sasa sisi tunasema hii ina contradict na universal principle. Wanaowakilishwa ni watu, sio milima na mabonde. Mbunge anaenda kuwakilisha watu. Sasa utaratibu wa kikatiba huu uliowekwa ambao uliingizwa mwaka 1992 wakati tunaingia kwenye uchaguzi wa vyama vingi, ni sayansi ya siasa ya mtu fulani aliyeona mbali akafanya kitu ambacho tumekizungumza sana, kinaitwa gerrymandering, kwamba huu ni mkakati sasa kwenye maeneo ambayo vyama vya upinzani inapendwa sana, basi utaratibu wa kugawanyisha, tupunguze majimbo. Kwenye maeneo ambayo chama cha CCM kinapendwa sana, tuongeze idadi ya majimbo. Sasa utaratibu huu unatumika kwenye sayansi ya siasa, inaitwa gerrymandering, kwamba huangalii watu, unaangalia hali ya mawasiliano na hali ya kijiografia. Kwa hiyo utapisha tu mistari hivi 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 mpaka unapata hilo jimbo bila kuangalia watu. This is a political science. Na sisi kama scientist pia tunaelewa ni kitu gani wanakifanya na kwa nini hawataki kubadilisha hichi kifungu na kwa nini 1992 walikiingiza. Jamani, kuyazungumza haya ni uasi kweli, Watanzania wenzangu, kuyasema haya ni uasi. Makalla alisema nini? Makalla. Nataka Watanzania mumsikize. Hebu tumsikilize maneno ya Makalla, Amos Makalla, mwenezi wa CCM. Maneno yake haya.
Hili ni jambo la hatari. Chadema na wenyewe, Chadema wanakusanya fedha kwa kisingizio cha kwenda kuandaa umma ili wakatae uchaguzi, ili wasimamishe uchaguzi. Lakini kuna ajenda asili. Hawa watu na hasa viongozi waandamizi ambao familia zao hazipo Tanzania wanataka kutumia michango inayochangishwa ya tone tone, eti ikifika wakati wakanunue virusi vya Ebola na Mpox ili wavilete visambae Tanzania na uchaguzi usifanyike. Wako tayari kuwaumiza Watanzania kwa kupandikiza virusi vya Ebola wakati wa uchaguzi ili uchaguzi usimame.
Haya. Sasa huyu ni Amos Makalla, mwenezi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Anasema hivi kwamba Chadema, analihutubia taifa, anazungumza na taifa, dunia nzima imemsikia. Anasema maneno haya kwamba Chadema tunachangisha pesa tukanunue virusi vya Ebola na Mpox tuje tuvisambaze, patokee mlipuko wa Ebola, uchaguzi usimame. Anasema ana taarifa za ndani kwamba tumepanga kwenda kununua. Jamani, hili jambo sio jambo la kuachwa lipite kimya kimya. Waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, hili sio jambo la kuachwa lipite kimya kimya. Huyu bwana na chama chake, huyu ni msemaji wa chama tawala, Ni mjumbe wa secretariat, anakaa vikao vya kamati kuu, anakaa kwenye vikao vya mashauriano makubwa, yeye na mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Mama Samia. Kwa hili jambo mfumo mzima wa Chama cha Mapinduzi wanalijua, kuanzia mwenyekiti pamoja na timu yake yote. Wameweka tishio ambalo sasa hivi ninyi mnafuatilia. Baadhi ya nchi wapinzani katika hiki kinyang'anyiro cha kumtafuta mkurugenzi wa WHO, nimeona watu wawili wameandika wakituhumu Tanzania kwamba msemaji wa chama tawala anasema amelipuka kwa maneno ya hovyo akionyesha jinsi Tanzania ambavyo haiko concerned na mambo ya public health. Unatangaza kwamba chama kikuu cha upinzani kinataka kwenda kununua virusi kwamba tuitumie kama a biological weapon. Hili ni jambo la kijasusi, ni jambo ambalo mashirika makubwa ya Umoja wa Mataifa wanatakiwa waliingilie kati. Atuambie kwa habari za ndani ni nani anayetengeneza virusi, maana inaonekana havipatikani Tanzania. Ni nchi gani wanatengeneza virusi alafu vinauzwa, vinatarajiwa viuzwe kwetu kama biological weapon? Ni maabara gani, iko nchi gani inatengeneza virusi vya Ebola? Watu gani hawa ambao wanataka kuiangamiza Tanzania, ambao haya maswali lazima yajibiwe, na ninyi waandishi wa habari lazima myatengenezee, yazungumzwe. Lakini huyu baba yupo tu, nasikia yuko Lindi huko, wanaenda kujaribu kufata footprints zetu tulikopita huko, yupo tu anatembea. Sasa this kind of double standard, msajili wa vyama vya siasa yuko kimya, IGP Camillus Wambura yuko kimya, kila mtu yuko kimya, rais mwenyekiti wa chama chake yuko kimya. Hatujamsikia mwenyekiti wa chama chake akitoa tamko akisema ile kauli iliyotolewa aidha ni ya kishenzi au ni ya kweli. Hatujamsikia katibu mkuu Balozi Nchimbi kama ambavyo alikemea kauli ya Nape Nnauye na yule mwenzake kule Kagera, kwamba na kauli ya yule aliyekuwa mkuu wa wilaya Longido, zile kauli alizikemea. Lakini Nchimbi amekuwa kimya kwenye hii kauli ambayo inahatarisha. Wadau wa utalii wamezungumza, walidimandi kwamba itolewe kauli ya kupinga kwamba kuna mpango wa kuleta virusi vya Ebola Tanzania unapangwa kufanywa na Chadema. Sijui Mungu amewapiga hawa watu, wameanza kuwehuka, hawana akili timamu. Lakini hili ilikuwa ni kauli ya hovyo sana. Jeshi la polisi, msajili wa vyama, hebu utuonyeshe kwamba huwa mnachukua hatua. Watu wanaosema uchaguzi wa huru na haki eti ndo wanaambiwa wamefanya uasi. Watu wanaosema tunataka watu wasiuane, kwamba jamani twende kwenye uchaguzi ili tuuane, eti huyu mtu ndo eti tunafanya uasi. Watu tunaosema kabla uchaguzi tutatue dosari za uchaguzi, eti sisi ndio tunafanya uasi.